To my channel. And also press this bell icon.
Kuzimulika taarifa mbalimbali za kimichezo, nipo na Mikoi Kisugu. Wiki ikiwa imeanza vyema kabisa, Jumatatu tulivu kubwa zaidi, Simba na Mohamed Damaro kunani huko. Hatimaye mwanasheria wa Simba aibuka katika viunga vya TFF kusikiliza kesi dhidi ya mchezaji wa Young Africans, huku Yanga Damaro hawajafika. Hii imekaje? Lakini Simba wataka haki. Kwa nini Damaro ni kama mchezaji wa Kitanzania ingali FIFA hawamtambui? Mikoi Kisugu yeye anasemaje kwenye hili bana? Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam warahmatullahi. Kwema?
Vizuri Mikoi.
Ah, Singano leo umeanza na moto.
Moto wapi ndugu yangu?
Sijakuzoea Singano, sio kawaida yako, lakini leo naona umeanza na moto sana.
Wiki imeanza hii.
Yaani kweli kwamba wiki imeanza, lakini kubwa tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu na mchaka mchaka umeanza.
Sawa. Simba mmewasilisha kesi kuhusiana na mchezaji wa Young Africans Mohamed Damaro, mkidai ya kwamba kwa nini atambuliki kama mchezaji wa Tanzania kwenye viunga vya FIFA angali huku anatambulika kama ni Mtanzania na usajili wake umejumuishwa kama mchezaji wa Kitanzania. Hili limekaaje? Ni kama Simba mmeanzisha chokochoko Mikoi.
Simba tukuanzisha chokochoko Singano. Na katika jambo ambalo inahitajika liongelewe kwa utulivu sana ni jambo la Damaro dhidi ya Simba Sports kwenye kesi yake. Ninachoamini mimi kwanza ni kesi ni ya kisheria ambayo mpaka hivi sasa kwenye kamati za TFF ziko katika kamati ya sheria, hadhi na haki za wachezaji. Simba wamekwenda kulalamika au tunaweza kusema kisheria wamekwenda kutaka kujua tafsiri sahihi ya sheria katika utaratibu wa usajili wa mchezaji kama Damaro. Kwa hiyo nisingependa sana kulizungumzia jambo la kisheria ambalo tayari imeshakaa kwenye mahakama za kisheria, kwa sababu kamati ya hadhi na haki ya wachezaji ndio mahakama ya kisheria ya chama cha mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF. Niseme tu jambo moja, sitaki sana kuzungumzia kiundani, nizungumzie kwa wastani tu, na hii sitaki kuzungumzia full kwa sababu tuiachie sheria na kanuni zitakavyokwenda kutafsiriwa na wanasheria pindi endapo wanapokwenda kukutana. Lakini mimi ninachoamini katika ile kesi hakuna kitakachobadilika. Ninachoamini katika ile kesi hakuna kitakachobadilika kutoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Labda mamlaka ziweze kwenda kutengua uraia wa Damaro ambao mimi ukiangalia kisheria hutakiwi kuzama sana, lakini kuna taratibu ambazo hazikufuatwa. Kwa sababu Singano unapokwenda kuzungumzia swala la uraia lina namna mbili katika uraia wake. Sheria za nchi, uhamiaji wamepewa mamlaka, wakiona kuna sababu ya msingi ya mwanadamu kupewa uraia katika nchi yetu, wana uwezo wa kukupa hata siku mbili kama ukiwa ukiishi ndani ya Tanzania. Na ndio maana wametumia hizo kanuni kwenda kumpa uraia Damaro, ambayo sababu ya kimsingi wao ukiwauliza unasema sababu ya kimsingi ni nini? Ni football. Kwa maana ni mchezaji wa mpira wa miguu. Lakini ukipeleka sababu tumempa uraia kwa sababu ya mpira, maana yake hapa unakwenda kushirikisha shirikisho la mpira wa miguu la dunia. Na ndio maana nikasema mambo ya kisheria uwe makini sana kunisikia, wanasheria watanielewa nini ninachozungumza. Tunapokwenda kumpa uraia kwa sababu, nieleweke vizuri, za kimpira, sababu za kinchi zimesema kama kuna sababu ya msingi wao wameona wana haki ya kukupa nini? Uraia. Kwa hiyo tunapokwenda kumzungumzia Damaro, maana yake sababu ya kimsingi tunayokwenda kuzungumza ni nini? Ni mpira. Na kama unakwenda sababu ya kimsingi kuzungumza mpira, maana yake sasa unakwenda kushirikisha shirikisho la soka barani, shirikisho la soka duniani, kwa maana nini? FIFA. FIFA ana sheria 17, lakini ana kanuni ambazo tunaweza kuzileta kuwa ni sheria ambazo wao wamejipangia kwenda kuziongoza. Na kwa nini FIFA wamezileta hizi? Maana yake cha kwanza kwenda kuheshimu mamlaka ya nchi. Nieleweke vizuri hapo.
Maana yake wao wanakwenda kuangalia taratibu zenu za kinchi zikoje. Wao wanapokuja kuangalia katiba yao isende kukinzana na taratibu za nchi ambazo zinafanyaje, zinavyohitaji. Lakini nchi imeamua, nchi imesema wao wanaweza wakampa mtu uraia kwa sababu maalum. Damaro amepewa uraia, mimi siwezi kupinga, katika nchi wana mamlaka hayo.
Sahi.
Lakini tunapokuja sisi kugusa sababu iliyompelekea kumpa uraia ni sababu ya football. Maana yake tukishamaliza taratibu za nchi, lazima sasa turudi taratibu za mpira zina mambo ya kisheria hayo. Hapo wewe utajiuliza huyu mwamba anapita sehemu gani, saa ngapi, namna gani kuzifahamu hivyo vitu.
Sahi.
Kwa hiyo hapa Singano tukirudi kwenye shirikisho la mpira wa dunia FIFA, ziko taratibu zake ambazo zinazoweza kupelekea mamlaka husika kwa maana ya nchi kwenda kumuidhinisha mchezaji kwenda kuchezea kwenye timu yake. Kuna namna mbili.
Twende hapo.
Kuna kumuidhinisha mchezaji kumpa kibali kwenda kuchezea timu, na kuna kumuidhinisha mchezaji kwenda kuchezea national team kama ilivyotokea kwa Kibu Dennis.
Kumbe.
Kwa hiyo unapotaka kumpeleka kwenye national team, ziko kanuni na taratibu shirikisho linatakiwa lifuate kwenda kuwajulisha shirikisho la mpira la dunia, kwa maana nini? FIFA. Maana yake kuna barua inahitajika kuandikwa ili kuona namna ambavyo mchezaji huyu anapewa fursa kwenda kutumikia taifa. Kwa hiyo ukienda kuzisoma kanuni vizuri za FIFA unaona kwamba mamlaka wameshindwa kutimiliza, na ndio maana nikasema hapo mwanzo kauli yangu, hakuna chochote kitakachoweza kufanyaje kubadilika. Maana yake unapokwenda kutaka kuyabadilisha, cha kwanza uchukue kisu utoboe macho yako mwenyewe.
Kumbe. Kwa hiyo ni kama Simba wanatwanga maji kwenye kinu, unataka kumaanisha hivyo Mikoi?
Nawapongeza Simba. Moja katika jambo wamelifanya kitaalamu na kisheria ni hili. Na hapa mimi nataka kuweka wazi, japokuwa Simba wenyewe wala wanasheria wao hawajaamua kutoka hadharani kulisema dhamira ni nini. Dhamira ni kwenda kuweka gap, kuweka balance ili jambo lisifanyaje, lisiwe endelevu. Leo Yanga wakiitwa, imekuwaje huyu mchezaji? Watasema sisi tumemsajili mchezaji huyu kama raia wa nchi. Wamaliza.
Bas, full stop.
Hawana hoja nyingine. Hoja inakwenda kwa mamlaka. Hawa wamekuleteni kama raia. Je, ni kweli kama raia? Kwenye system zenu zinasemaje? Mchezaji huyu mwaka jana ITC mlitoa nyinyi, maana yake ITC ilitoka wapi? Kwao. Maana yake ITC kama imetoka nje, tayari kuna uraki ni uraia wake. Mmefanya assessment juu ya huyu mchezaji?
Kuna nini Mikoi, tuweke hii sentence sawa kwamba
Nani ITC imekuja, maana yake mchezaji huyu tayari automatically anaonekana ni mchezaji wa nje. Mchezaji huyu anakuja Singida, kwenye usajili wake hakuna sehemu inaonyesha kwamba huyu ni nani, ni Mtanzania. Je, leo hao wamemleta shirikisho kupitia kamati, mmefanya assessment na kujiridhisha kwamba huyu ni Mtanzania ambayo Yanga wanakuja na hoja wanasema sisi tumemsajili kama nani? Kwa hiyo mimi nawapongeza viongozi wa Simba kwa sababu wao wanajua kuliko mimi. Uko mpango mkakati ambao umewekwa na watu wachache wasiotakia maslahi mapana ya taifa hili, ili baada ya miaka miwili yaonekana kuna huo mpango waende kufanya usajili zaidi ya wachezaji 17 wa nje, lakini wasajili kwa staili yaonekane nini Watanzania.
Mikoi, turudie hii sentence tuweke sawa. Kuna mkakati tuweke sawa kwamba
Singano, ongea mengine haya mambo. Singano, sikiliza nikwambie, nimekwambia haya mambo ni ya kisheria sana Singano. Alafu kwamba haya mambo tayari yameshafika kwenye mahakama ya kisheria. Mimi nawaheshimu sana, nawaheshimu sana, nawaheshimu sana kamati ya hadhi na haki ya wachezaji na wachezaji. Najua kuna wanasheria pale waliobobea sana. Ni jambo ambalo linahitajika sana kuiangalia sheria inasemaje, kwa sababu mpaka hivi sasa system ya FIFA inamtambua kwamba Damaro sio Mtanzania, na ili wao wakutambue kwenye kanuni zao FIFA utimize miaka 5 kwenye nchi husika. Lakini pia FIFA waridhie na maneno kutoka kwa mchezaji. Je, ameridhia katika hicho ambacho kilichofanyaje, kinachofanyika?
Leo tumuulize Damaro, na ndio maana Damaro katika ile kesi lazima anakuwa kama mshtakiwa namba moja. Kuna maswali lazima anahitajika kwenda kuulizwa na wanasheria.
Ndio maana kufika juzi wote Yanga na mchezaji
Wanajipanga sherehe. Wanajipanga. Wanajipanga.
Mwanasheria wa Simba alifika pale na akazungumza bana, watu hawajafika.
Wanajipanga. Huwezi kukurupuka shehe. Ile kama kati hivi kuna mto mkubwa una mamba. Alafu sehemu ambapo unapotakiwa kupita ni sawa sawa unachukua nywele yangu hii moja unaitandika, alafu unaambiwa hapa upite. Unajua kabisa hapa nikipita kwa haraka haraka na kwenda kutumbukia mamba watanila, maana yake lazima ujipange.
Kwa hiyo Mikoi, mwisho wa yote haya uone kitakachobadilika.
Mimi sioni kitakachobadilika.
Kwa hiyo ni kama Simba atakuwa anapoteza time.
Nimesema Singano. Nielewe, Simba wanakwenda kugadi kwamba hili jambo lisiwe endelevu. Maana yake wao wanakwenda kufanikiwa, yaonekana Simba kuna mipango nje ya pazia wameshaipata kwamba haka kamchezo kinatakiwa kachezwe mwaka hadi mwaka, kitapelekea kuna timu unaweza kukuta kuna wachezaji 17 wamesajiliwa kama raia wa Tanzania, aliyakuwa sio raia wa nani?
Kumbe ndo malengo ya Simba.
Tuzungumze vingine, unakwenda Mbinga.
Naona safari imeanza. Mikoi, wanasema Yanga wapo pointi kwenye michezo ambayo walicheza Damaro.
Silioni hilo. Silioni hilo.
Kupoka pointi?
Yes, silioni. Leo ukienda kukipoka point Yanga, Yanga watakuwa na hoja ya msingi. Nani amemuidhinisha huyu kucheza? Nani amemuidhinisha? Nani ametoa kibali?
Damaro kucheza.
Nani ameonyesha kwamba huyu mtambuzi mchezaji nani? Singano nimezungumza kwa lugha pana, ni lugha ambayo inahitajika utumie akili yako. Nikasema maamuzi ya ile kesi kama utaipeleka tofauti ni sawasawa kuchukua kisu kwenda kuchoma nini macho yako kwa kipofu usione. Nielewe, nimekwambia hili jambo la kisheria linahitaji uwanda mpana sana kunielewa nilichozungumza.
Bwana Mikoi, wiki imeanza hii, wiki ambayo mnarejea kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Mnaanza tarehe 2, tarehe 5 dhidi ya Azam FC. Wiki ya mchaka mchaka mara baada ya international break.
Yes, kwanza lazima niseme na nizungumze sana na wana Simba hapa. Tuna mechi ngumu mbili zilizokuwa mbele yetu, dhidi ya Coastal Union ya Tanga na Azam Football Club. Coastal Union ya Tanga tunacheza nao katika uwanja wa nyumbani Meja Isamuhyo. Azam Football Club tunarejea katika viunga vyao vya Chamazi.
Lakini mechi ni Benjamin Mkapa.
Washabadili maraji?
Mechi ni Mkapa.
Nani kasema?
Si post ya mwisho niliona hivyo. Mechi ni Benjamin Mkapa.
Labda babadili.
Mechi zote kubwa alizungumza Zaka, mechi zote kubwa zitachezwa hapo.
Kwa hiyo moja katika jambo ambalo wanasimba anatakiwa kujitolea kwa hali na mali, kwa jasho, kwa damu, ni siku ya tarehe 2 dhidi ya Coastal Union ya Tanga. Kabla sijakwenda kiundani kuzungumzia huu mchezo, lakini tulete kumbukumbu mechi ya Coastal Union ya Tanga mwaka jana katika uwanja wa KMC. Ni moja ya timu ambazo zilizosababisha Simba kutokwenda kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC. Kwa hiyo kama tutarejea na kumbukumbu ile, tukaibeba ikakaa kwenye vichwa vyetu, tunasema kabisa tunakwenda kucheza mechi ya kisasi, mechi ambayo Simba tunahitaji kupata point 3 dhidi ya Coastal Union ya Tanga.
Mjiweke mara pema kwenye ubingwa.
Na ukitaka kujua ugumu wa hii mechi, Coastal Union ya Tanga wana wiki 3 wako kambini kwa ajili ya kujiandaa na hii mechi. Hata wachezaji wao wameshindwa kuwapa mapumziko ya kwenda kupumzika ili kuhakikisha kwamba wanakuja kupambana na Simba Sports. Mechi ngumu sana. Ni mechi ambayo inakwenda kuandika taswira sahihi ya Simba kuelekea kwenye ubingwa wa ligi ya NBC.
Nautaka ubingwa.
Niwaombe sana wana Simba. Sisi mashabiki twende tukatimize majukumu yetu. Twende tukaujaze uwanja wa Meja Isamuhyo, twende tukawape support timu yetu ili kuona namna ambavyo wachezaji wanakwenda kuongeza spirit ya kupambana na kuweza kutupatia pointi 3. Leo hii yako maneno yanasemwa, wako watu wasioitakia mema ya Simba, mmoja Singano. Leo hii unakwenda kuzungumzia mechi ya Azam, unairuka mechi ya Coastal Union. Mimi naamini mechi ya Coastal Union ni ngumu kuliko mechi ya Azam Football Club.
Kisugu? Mechi
ya Coast ni ngumu kuliko mechi ya Azam Football Club. Kwa hiyo Kazi iliyobakia ni kwetu kusimama kwenye dua na sala, kumuomba Mwenyezi Mungu, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakwenda kuchukua pointi dhidi ya Coastal Union Tanga.
Safari njema Mikoi. Wasalimie Mbinga.
Mbinga naenda mpaka sasa hivi Mwenyezi Mungu ameniamsha salama na afya njema. Mwamba mchana huu nasafiri kuelekea Mbinga. Moja, na kwenda kushuhudia uzinduzi Wellers Super Cup. Kwa nini mashindano yamepewa jina la Super Cup? Haya mashindano, ili neno la Kiingereza kuna super, sio neno la Kiswahili. Cup sio neno la Kiswahili. Nenda katafsiri kwenye lugha sahihi ya Kiswahili utaona uzito wa haya mashindano. Ufunguzi ni tarehe 1 Mbinga mjini. Lakini Singano, nisikilize vizuri, nani na nani wanakwenda kufanya uzinduzi? Moja ya timu Majimaji ya Songea na Mbinga Combine. Ukizungumza Majimaji ya Songea yenyewe unakwenda kuangalia tafsiri sahihi ya ukubwa na ubora wa haya mashindano. Majimaji wamefanya makubwa kwa football kwenye nchi. Moja katika nguzo ambazo ukienda kuzungumzia kwenye football kwenye nchi lazima uwaguse Majimaji ya Songea. Niwaambie Mbinga Combine, mimi nakwenda kuangalia uzinduzi, lakini pili kwenda kuwa support Mbinga Combine kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Shukrani Mikoi.
Asante sana.